Wakizidi kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na magonjwa ya kupumua, ni dhahiri shairi kuwa hewa chafu inayosambazwa kwa mazingira ndiyo sababu kuu ya tatizo hili. Haya yanajiri huku baadhi ya wazee kutoka Njoro, kaunti ya Nakuru, wakijikakamua vilivyo na kupata suluhu ya matatizo hayo kwa kutengeza na kutumia gesi maalum almaarufu biogas inayosaidia kwa shughuli za mapishi na ukulima na pia kuhifadhi mazingira kwa kupunguza ukataji wa miti. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno alitangamana na baadhi ya wakulima wanaotumia gesi asilia na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kaunti ya Nakuru ni kaunti inayosifiwa kwa mandhari ya kuvutia. Kuanzia mbuga ya wanyama ya mto Nakuru iliyo na vindege maalum flamingos, mpaka wanyamapori na maji mengi na safi kupindukia. Ni dhahiri shahiri kuwa hapa miti ni muhimu sana, kwani inasaidia kuhifadhi mazingira si ya binadamu pekee bali hata pia wanyamapori. Na kama juhudi za kuhifadhi miti na misitu, kuna baadhi ya wakulima katika kaunti hii wanaojikakamua na kutengeneza gesi ya asili almaarufu biogas, hivyo basi kupunguza ukataji wa miti inayotumika kama kuni. Eneo la Njoro, kaunti ya Nakuru, tunapatana naye Rebecca Muthoni mwenye umri wa miaka 60, mkulima hodari wa kondoo na mmiliki wa shamba la takriban ekari 4.
Okay.
Kondoo hawa wanafaidi kwa kutengeneza gasi maalum almaarufu biogas. Anatusimulia jinsi uvumbuzi huu ulianza na ni kwa nini anatengeneza gesi hii kwa kutumia kinyesi cha kondoo ambayo ni aina ya nadra sana.
Nilianza 2020 wakati wa corona. Watoto wangu wote ambao wanaishi Nairobi na wajukuu walikuja hapa. Nikaona biogas hii ya kawaida haitoshi. Kwa inaisha haraka, wanapika uji, wanapasha pasha chakula. Sasa nikafikiria, nikaona vizuri niende kwa biogas.
Lakini hata kabla tuelezwe jinsi gesi hiyo inatengenezwa, ni sharti kondoo hawa wapate lishe ya siku.
Ndio upate moto mingi, ni lazima hii chakula ya kondoo uweke microbes. Na kupata hizi microbes, natengeneza silage. Hiyo silage sasa naweka molasses na hizo microbes. Funua tu uweke hapo kando.
Na sasa Muthoni anatueleza hatua kwa hatua jinsi gesi hiyo asili almaarufu biogas inatengenezwa.
Naweka buckets mbili ndio inatoshea kwa hii trough. Nakuja na mwaga, naweka maji mpaka inajaa vile unaona hivi. Kutoka hapo nachukua hiyo nafunika vile tu hiyo na hiyo nylon paper. Ndio jua isi, unajua hizo siku mbili jua itabeba maji na hiyo unyevunyevu ambayo tunataka ndio tufungulie itapatikana. Sasa nitarudi nikuje nifungulie. After digester ime digest gas, kuna hiyo waste. Waste ndio inamwagika hapa. Kwa soak pit, wanaita soak pit hii.
Kuwa mabaki ya gesi anayotengeneza anatumia kama mbolea inayoboresha mazao yake shambani.
Kai ndio pipe inapeleka mpaka kwa nyumba. Sasa naanza kupata moto yangu. Sasa unafungua hapa. Kwanza unafungua hapa.
Na sasa tuko jikoni tayari kujionea vile gesi hii inafanya kazi. Unapotazama utagundua kuwa gesi inapowaka ni sawia tu na gesi ya kawaida.
Ukiweka mara moja inaenda for 2 days kama unatumia sana, lakini kama hutumii sana inaweza enda hata 4 days.
Tunazuru boma lake Josephine Cairo ambaye amekuwa mkulima tangu mwaka wa 1986.
Niendelee sasa.
Anazoa kinyesi cha ng'ombe kwa kutumia fagio na shepe na kuweka ndani ya ndoo hii. Baadaye anachanganya kinyesi hicho na maji.
Hata kama leo nilikuwa nimeweka.
Mkorogo huu unatengenezwa na kuwa gesi asili inayotumia kinyesi cha ng'ombe.
So tunahakisha.
Cairo anatueleza kuwa licha ya gesi hii kuboresha usafi wa mazingira, ina manufaa mengi si haba.
Ukishalipa hakuna pesa ingine utatumia by the way ya kununua hizo vitu zote. Imekuokolea mali nyingi sana. So hiyo pesa ungenunua gas, unaweza lipia mtoto fees, unaweza lipa stima.
Hisia zinazoungwa mkono na Patrick Olimba ambaye pia ni mkulima aliyezamia tasnia hiyo mwaka 2020 pindi tu alipostaafu.
And then apart from that, hii mambo unasikia bei ya fertilizer imeruka juu, fertilizer imekosekana. So utapata fertilizer yako, utaiweka mahali, utaitumia baadaye.
Watu milioni 900 barani Afrika hawana nishati safi, yani clean energy, hali inayowaweka katika hatari ya kupata magonjwa ya kupumua ambayo inasababisha vifo milioni 4.2 ulimwenguni kila mwaka. Serikali imeweka mpango wa kuhakikisha kuwa taifa la Kenya linatumia gesi safi, yani clean energy, ifikapo mwaka wa 2030. Hali hii inapania kupunguza baadhi ya gesi hatari zinazotapakaa na kuchafua mazingira. Hivyo basi, gesi hii asili ya biogas inapania kupunguza madhara haya kwani hewa yake ni safi na asili. Naam, hiyo ndiyo simulizi ya baadhi ya wakulima wanaotumia gesi hii maalum, sio kwa shughuli ya mapishi pekee, bali hata kuboresha mazao yao shambani. Elizabeth Atieno, TV47, kutoka eneo la Njoro, kaunti ya Nakuru.